Leo ni Jumatano ya Juni 8 mwaka 2022. Mtazamaji wa Clouds TV, ni siku nyingine tena nzuri kabisa, tukiwa na furaha kubwa kukaribisha kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha Clouds 360. Karibu sana, kama ilivyo kawaida, kuanzia saa 12 za asubuhi tunakuwa nawe na tunakwenda pamoja mpaka inapotimia saa 4 kamili za asubuhi. Hakuna kulefti, tunaamini kwamba tunakuwa wote kuanzia tunapoanza mpaka pale mwisho kabisa wa kipindi. Paul James ulikopo naye akikupitisha kwenye taarifa mbalimbali huko mikoani. Juma Mohamed ametupa taarifa kule Iringa, tumepata taarifa na maeneo mengineyo. Lakini sasa ni Kunani Tanzania. Lakini kabla hatujakwenda kwenye Kunani Tanzania, kama ilivyo kawaida tunapata nafasi ya kukuhamasisha kutoka kwenye kitanda chako kuamka, kuendelea na shughuli mbalimbali kwa ajili ya ustawi wa familia yako, wewe mwenyewe, jamii inayokuzunguka, lakini vile vile taifa kwa ujumla. Mimi naitwa Binti Lindi Kija Yunus, na sasa ni wakati wa Kunani. Samsasali ndio dereva yetu ambaye dereva urubani yuko hapa kwa ajili ya kutupitisha kwenye Kunani.
Hivyo hivyo.
Paul James naye yuko hapa akiendelea kuchagiza mambo.
Wazaramo wana msemo unasema, mwana umulelile mkulu miago,
Au mwana mleavyo.
ndivyo akuavyo.
Ndivyo mtoto mleavyo ndivyo
Yaani wala nimebahatisha tu.
Yeah.
mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Ndivyo akuavyo,
Kwa hiyo samaki mkunje angali mbichi.
Samaki mkunje.
angali mbichi. Sasa ulipokuwa unasema kitu cha, ulipokuwa unaongea kuhusu mtu kumhamasisha kuamka, na kija wazazi wengi sana wanawaonea huruma watoto wao kwenye
Mm.
Yes, sure.
kuamka, na wanasema sasa mtoto hawezi kuamka asubuhi asubuhi nini.
Mm.
Mimi naona sasa nikienda kwenye vile vikao sijui vya wazazi vile,
Vya shule.
Mm.
siku basi ninawahi sana. Wakati huyo mzazi yeye alikuwa anamkaga mapema sana kwenda shule, kujua ile kama imemtengeneza
Tena inawezekana kwenye umande.
Ndio.
ya kwenye umande.
Mm.
Sasa kama Mwanga atanisaidia kutoka kwenye page ya BBC jana, nimeona, nilikuwa nayo pale, nimeona kuna kijana amewashtaki wazazi wake
Mm. Mm.
Kwa sababu
kwa sababu jinsi walivyomlea mpaka sasa hivi ni mtu mkubwa tu.
hajielewi elewi au
Wamemfanya zezeta.
Amna amesema kwa jinsi maisha ninayopitia kwa kweli nadhani sikustahili nani,
Mm.
sikustahili kuwa hivi, nitakiwa kuwa zaidi.
sikustahili kuwa hivi. Sasa anataka kuwashtaki wazazi wake kwa issue ambayo namna alivyomlea na kumleta.
Malezi waliomlea,
Main case hasa ni nini?
Maisha magumu.
yaani maisha anayopitia ni magumu, kwa hiyo wazazi wake walikosea kumlea.
Yes. Sio kumlea, kumzaa kwanza.
Yaani
Kwa hiyo
anawasuu kwanza kwa kumzaa.
Yaani kosa analostaki wao ni kosa la kumzaa na kumlea.
bila hiari yake wamemzaa bila hiari yake, watakiwa waombe ridhaa kwamba tunakuzaa, uko tayari?
Ah.
Ndio utagundua kwamba dunia inaenda kasi sana, kwa sababu kila mtu anatafuta excuse ya kwenye maisha kwamba kuna mtu mwingine amemsababishia vile alivyo.
Mm.
Kila hapo sasa watu amka asubuhi, pambana na maisha, nenda sijui nini, kaone hiki na hiki, fanya mambo mawili matatu.
Mm.
Wewe unatafuta excuse kwa sababu kwa maana kwamba mimi pengine ningezaliwa kwenye familia fulani, sasa mimi nisingekuwa hivi.
Mm.
Au mimi ningekuwa nimesoma, mimi nisingekuwa hivi.
Mm.
Au mimi ningekuwa sijui niko da, ningekuwa mbali.
Mm.
Yaani tuna excuse za namna gani sisi tuko vile tulivyo. Mimi ningekuwa mrefu, mimi ningekuwa mbali sana.
Nimetaka kusema hilo. Mm.
Ningekuwa mrefu ningeshika zile
Utakusemaje?
Kwamba wewe ungekuwa
taa.
Chukua time.
mrefu kwa mfano.
Nimepata nafasi ya kusoma kitabu ambacho kimeandikwa na Joel Arthur Nanauka, kinaitwa Nguvu ya Mwanamke.
Mm. Ndio.
Mle wameandika nguvu 6 za mwanamke, wakielezea moja kati ya vitu ambavyo wanawake tunakufa, tunafariki wengi wetu, tunaweza kuondoka duniani tukiwa hatujafikia asilimia, yani hata 20 ya uwezo wetu, vitu tunavyovifanya.
Mm. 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 Mm.
Na moja kati ya kitu ambacho amekizungumza mle, kinachotufanya hatufanikiwi ni kutafuta hizo sababu. Bila PJ mimi nisingekuwa hivi, bila PJ mimi ningefika pale. Kwa hiyo nimetaka kuunga mkono kwamba hivyo ndio vinaturudisha nyuma sana, kwamba bila fulani mimi ningekuwa pale, bila fulani, yani hatutumii nguvu zetu kufika. Ndiyo fulani labda ulimuomba msaada, alitakiwa kushike mkono ufike sehemu, hakukushika mkono, jishike mwenyewe, jisukume ufike unapotaka kufika.
Mm.
Kwa hiyo tukifika wakati tukiachana na hizi excuses, maana yake ni kwamba tunaweza kufika mbali zaidi.
Mm.
Bwana, ndio nataka tuingie kwenye kusoma magazeti.
Kunani?
Kuna, lakini sitakuwa peke yangu.
Ndio.
Kama tulivyosema, msimu wetu mpya sisi una vitu vingi.
Ndio.
Mambo ni mengi sana.
Juzi ilitokea ghafla nikajikuta niko Mwananchi, Bila kutarajia,
Bila kutarajia.
Mambo ya kulala ukweni haya.
mambo kulala ukweni ghafla,
Na ila kalele tena kwa wakwe. Ili itokee tena vile.
haitakuwa tena hivyo tena.
Unajua vile vya kushtukiza vinakuwa vitamu sana.
Sema sasa sema mambo ya Ashura kaingilia kati hapo.
Wa bana wewe. Mbona tushasahau na turudisha tena kule kule mzee wangu.
Sema kama kalele tena kwa wakwe kutana na Ashura.
Kwa hiyo unakuta mambo ya Ashura. Sasa leo tuna big surprise.
Ehe.
Aha.
This morning tunaenda kusoma magazeti la mtu mkubwa sana.
Mtu mzito.
Wacha bwana.
Anajiitaga mwenyewe the most beautiful lady in the Bible.
Wow. Oh my God.
Huyu hapa. Karibu sana mtu wangu wa nguvu.
Kwa heshima lazima tusimame tumkaribishe.
Ah, kwa kweli.
Simama kwa heshima na taazima,
Tuli.
Kwa
Aha.
makofi tafadhali.
kweli, kwa kweli.
Karibu. Dada, dada.
Dada, dada huyo, dada, dada huyo, dada, dada huyo,
Dada huyo. Dada huyo, dada, dada huyo, dada
Asanteni sana.
dada,
yetu
Dada yetu.
dada, dada huyo, dada, dada,
Amependeza
Dada.
dada huyo.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu.
Karibu. Basi sasa ndugu wageni walikwa, naomba tuketi.
Asanteni sana.
Naomba mketi ndugu waliko.
Karibu sana Fileto.
Asanteni sana.
Yeah.
Pleasure.
Sina Tom.
Jisikie huru mwenzangu, kama ametoka huko ndo shemeji washarumbana rumbana huko asubuhi, unataka zile za shemeji azilete hapa.
Feel at home. Bana wewe, yale wayache huko basi na wewe bana wewe.
Nataka kuwataarifu kwamba kama ambavyo sisi tulihamia CRDB,
Vipi bwana? Ndio.
Aha.
CRDB imehamia kwenye sisi asubuhi ya leo.
Imehamia hapa.
Umeona mambo sasa?
Sisi we one team, na anaitwa Tullyesther.
Yeah.
Unajua niliwahi kusoma na mtu anaitwa Tulinagwe Mbangula, mwingine anasema kuna Tulinagwe.
Tulinana. Okay.
Kwa hiyo yeye tuli yake ina swag.
Ina Y, double L Y.
Double L Y. Alafu Tullyesther.
Hatari.
Karibu sana Esther.
Asante sana.
Mambo yako?
Poa.
Habari ya CRDB?
Tuko bomba. Tunawakaribisha tena CRDB, ile ghorofa yenu tuliowawekea.
Ile flow yetu ile.
Ile floor yenu ile.
Flow yetu.
Ile ilitaka kusababishia kesi ile nyumbani.
Eh?
Mbona hujasema?
Mbona sijasema kama na CRDB? Inamaanisha utakuwa unawahi kuamka kuliko zilikuwa kadhaa. Kaambia tuliza mshono mama.
Wewe umeweza kusababisha shida. Mimi nimekosa na kibao. Kofi kabisa. Kaka yangu kabisa. Ni wewe.
Nilikuwa nakusubiri nani ataka kukupiga.
Na nilijua. Yaani ndio maana nilikuwa nakuendelea kukupa hamu.
Hiyo. Matumizi ya nguvu ya kijinsia.
Kaka yangu yani alitaka kunizeba kibao. Unahamaje kaka yangu Omari Mhando? Kwa nini mnahama usemi? Yaani kweli jana tulikuwa wote. Na mnahama mnahamia CRDB hujasema unashindwa kuaga.
Yes.
Kaambia bro, usipanic, hebu tulia kwanza. Subiri basi kesho ifike.
Alafu naye Omari naye alikosea kwa sababu ile taarifa ilivyotoka ya Clouds kuhamia CRDB, nchi nzima ilijua pale pale kwamba kumbe hawa jamaa wanahamia kule.
Ndio.
Unaona bwana, sasa naye ana simu gani?
Yeye alitaka nimwage.
Ah, yani kama dada dada ile kifamilia.
Kwa nini sijaaga?
Ah, okay.
Ndio hivyo.
Sasa karibu sana dada Tuli.
Asanteni sana.
CRDB Marathon kwa mwaka msimu wa tatu sasa. Hivi tupe experience ya msimu wa kwanza ilivyokuwa.
Ndio. CRDB Marathon msimu wa kwanza tulianza 2020.
Okay.
Wakati ule kama wote mnakumbuka, ilikuwa wakati ambapo dunia nzima ilikuwa na lile janga la Uviko 19.
Yes.
Kwa hiyo tulipoianzisha ile marathon, mategemeo yetu yalikuwa kwamba watakuja watu wachache, lakini tukapata watu 4,000 na tukaweza kukusanya milioni 200. Kwa hiyo sisi tunasema kilichofanyika ni kama watoto waliokuwa wamefungiwa ndani, alafu tunasema watoto nendeni mkacheze.
Kacheze.
Wakatoka wote pap, wakaja wakatupa support. Sasa dunia hii haijafungwa.
Ndio.
Kwa hiyo wenzetu duniani walikuwa wanatuangalia, wanajua kinachofanyika. Baadaye wakatuita ili tuweze kujiunga na ule usajili wa kimataifa wa wale wapimaji mbio za kimataifa, lakini pia Umoja wa Kimataifa wa Riadha, World Athletics. Kweli tukajiunga, na mwaka jana tulikuwa nao 2021 ambapo tulikuwa nao na tuliweza kukusanya milioni 500 na wakaona jinsi tulivyofanya kwa sababu walizisimamia zile mbio. Kwa mwaka huu wamekuja tena, wamekuja vizuri zaidi. Tunategemea tuwe na watu 6,000. Lengo letu ni kukusanya bilioni 1 ambazo tutazipeleka taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete pale Muhimbili kwa ajili ya kusaidia wale watoto kwenye operation, lakini pia tutapeleka CCBRT.
Ndio. Ndio.
Tunajua kwamba Hospitali yetu ya CCBRT inafanya mambo mengi sana.
Kabisa.
Yaani inafanya operation kubwa ambazo hatuamini kama zinaweza kufanyika katika nchi hii.
Ndio.
Wanawake wenye fistula.
Wanafanya mpaka fistula, na hili ni jambo ambalo tunamshukuru Mungu katika nchi yetu kuwa na hiyo service. Kwa hiyo tumesema na wao tuweze kuwaunga mkono. Na sababu tunazoziweka hizi noble cause mbili katika marathon, kwa sababu tunataka moja ziwe sustainable, yani iwe ni kitu ambacho tunafanya kila mwaka. Lakini mbili ni kutoa uelewa kwa Watanzania wengi kwa changamoto zilizoko za afya. Na tatu ni kumfanya kila mmoja awe sehemu kwa kuchangia. Kwa hiyo unapokuja, ndio maana tunasema unasambaza tabasamu. Unapokuja, unaposhiriki, wewe pia unakuwa umechangia matibabu ya wale watoto, umekuwa umechangia ile operation, lakini at the same time umejenga afya yako, umekutana na watu, ukacheka, ukafurahi, kwa sababu siku hiyo kutakuwa pia na mahushihushi mengi, yani Clouds watakuwepo, unajua vyakula, michezo ya watoto, ni kind of a huge big family day.
Mtengeneza connection.
Kwa hiyo na yenyewe itakuwepo. Kwa hiyo kama nilivyosema, tunataka washiriki wawe 6,000 na zaidi, na usajili wenyewe umefanywa wa kimataifa zaidi, yani mitambo yetu ya usajili na ya kwao imeunganishwa. Kwa hiyo ukikimbia CRDB Bank Marathon mwaka huu ni sawa sana kama umekimbia Boston Marathon, ni sawa sana kama umekimbia London Marathon, na ni kubwa.
Kubwa hiyo.
Na data zako zote na kila kitu zote zinakuwa kwenye system yao, na wao siku hiyo kama ambavyo Clouds mtakapokuwepo, na wao watakuwepo
Da, hii imekaa vizuri sana.
Mwaka huu ni lini vile?
tarehe 14 mwezi wa 8, na mgeni wetu rasmi ni makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Mpango.
Okay.
Lakini mtu akisikia Dada Tuli kwamba CRDB Marathon na kwa jinsi ulivyoitaja kwa ukubwa wake, kwamba ukishiriki marathon ya CRDB, yani hakuna tofauti na kushiriki Boston na mbio zingine kubwa duniani.
Okay.
Mtu anaweza kaona kama bwana mimi na fit in.
Ni kweli.
Namna gani ya kuweza kushiriki pengine kwa mtu ambaye ndio kwanza anasikia siku ya leo?
Okay. Emmanuel Kiondo mwenzangu atakuja kuelezea zaidi mpaka jinsi ya kuregister.
Okay.
Mimi nitaelezea zaidi aina mbalimbali ya zile mbio.
Oh.
Sawa sawa.
Kwanza tuna 42.2 ambayo ndio full marathon ambayo inatambulika kitaifa,
Viwango vya dunia.
Ili wale waliojiandaa vizuri.
viwango vya dunia. Na ya pili ni 21 half marathon.
Half marathon.
Hiyo ndo ZFCC.
Okay.
Wewe utafika huko.
Wewe.
Sawa, nakusubiria.
We 5, 6.
Alafu 10, alafu 5. 5 ni kama ndo ile ya family ambayo kila mtu unakuja, haina spidi, haina nini.
Fun run hiyo.
Yeah.
Ile ni kama fun run. Ile ya 42 na 21 zile zitakuwa zinapimwa. Kutakuwa tunaposema wanakuja wenzetu kuja kuimanage, wana ile race management, kwa hiyo kwamba inapima ile bibi yako kila unapokimbia kutakuwa na special mats wameziweka barabarani, zinarekodi muda wako, spidi yako na umenani. Sasa ukaingia uchochoroni ukarudi,
Boda boda.
Tutajua.
au ukapanda bodaboda, au ukawa kama mimi walivyokimbia Dar es Salaam Dodoma, mimi nilikimbia
Nilipita kwa ndege.
wanajua. Kwa hiyo tutakwambia asante kwa kushiriki, lakini hautakuwa recognized. Lakini kila kitu, kila mtu kwa nafasi yake ana sehemu yake ya kushiriki. Lakini hata wewe hutaki kushiriki kuliko ukae ndani, njoo pale,
Njoo.
Njoo tazama wenzio basi.
njoo tazama wenzio, utapata motivation, kutakuwa na vyakula, kutakuwa na music, michezo ya watoto.
Si mtoko kabisa huo mkubwa.
Mtoko jiandaeni.
Ulikuwa unatamani kukutana na Tuli, siku ile ukija utakutana naye live.
Hata wanaotafuta wachumba wanaweza kawapata pale tena.
Hilo nalo neno.
Hilo kubwa zaidi.
Bendi itakuwepo.
Bendi?
Bendi yetu itakuwepo. Bwana, tutaendelea kuwepo na Tuli hapa, lakini sasa nataka tupite kwenye magazeti kidogo, ni tuyapitie vichwa vya habari asubuhi ya leo. Gazeti la kwanza lilokuwa nalo ni gazeti Habari Leo. Sababu kasi ukuaji uchumi zatajwa. Sabaya anaumwa, anahitaji upasuaji wa kichwa. Kesi imeahirishwa. Anasema wakati anatumikia serikali alipata uvimbe kichwani kulidevelop. Sasa umefika time
Au ndio kile kinachoonekana kwa hapa kwenye picha, baadhi ya picha ambazo si picha zile ambazo alikuwa akipelekwa, kulikuwa kuna kama kuna uvimbe.
Ulikiona. Kinaonekana kitu hapo.
kwa hiyo anasema zinahitaji kufanywa operation, kwa kesi ishindwe kuendelea.
Operation wapi? Hapa hapa ndani au nje nchi?
Hatujajua taarifa zaidi kwa sababu lakini tunahitaji kufanyiwa hizo operation kuweza kuwa safi.
Mtu anapokuwa mgonjwa kule gerezani mahabusu, nani anagharamia matibabu yake?
Mahabusu gerezani sasa, amfungwa.
Vyote viwili. Yes, okay, yeye bado hajafungwa. Yuko
Magereza.
Kesi ya kwanza alishinda.
yeye kesi ya kwanza alishinda. Kwa hiyo yeye sio mfungwa sasa hivi.
Sasa hivi bado yuko mahabusu.
Ni mahabusu. Nani anagharamia matibabu?
Magereza.
Kwa maana serikali.
Aha. Na blaza, samani kidogo. Ikitokea kwa mfano kesi kama hii hapa imekwenda kwenye level za juu sana, kwamba pengine kwa subiri basi kwanza tulia, unaona bwana, kwamba hapa ndani taratibu tulizonazo za kitabibu kwamba imeshindikana kupata tiba kutokana na tatizo lililopo.
Juu sana ni wapi atakujua?
Taratibu zikoje? Kwa sababu umesomea haya mambo, kwamba mahabusu anaruhusiwa kupandishwa ndege kupelekwa India akapate matibabu afa anarudishwa kuendelea na kesi. Samahani lakini.
Na hiyo kwenye watu wasoma tukufundishwa.
Ah, okay.
Yaani atukufundisha kwamba ikifika time mahabusu atakiwa apandishwe ndege.
Eh.
Anapelekwa vipi? Hiyo mwalimu hakutufundisha.
Ah, okay, sawa.
Au kuingia kwenye kipindi.
Huyu mzee alikuwa mtoro sana huyu.
Ali dodge. Huyu alikuwa mtoro mno.
Unajua huyu alikuwa anakaa karibu na dirisha.
Sasa mgeni akija muelezee mambo yote na nyinyi.
Basi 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 basi.
Unataka nisikimbie mbio?
Sorry basi.
Siri za wageni.
Sisi za wageni.
Basi basi basi.
Okay, Sam, ndio hiyo jana ambayo niliona ndugu jamaa marafiki wameenda wakimwomba Mheshimiwa Rais.
Baada ya kesi kuahirishwa pale kutokana na sababu za ugonjwa, wakatokea kina mama, dada, mama wadogo, mashangazi, wakawa wanalia,
Mm. Mm.
wanamlilia Mheshimiwa Rais.
Yeah. Wamemwangukia.
Umemwangukia Mheshimiwa Rais, wakiwa wanamueleza kuhusiana na ndugu yao kusamehewa. Kama kujifunza ameshajifunza,
Mm.
Wakimuomba.
wakimuomba kutokana na mamlaka aliyokuwa nayo, lolote kwamba anaweza katokea kwamba bwana Sabaya basi ifike time basi asamehewe, kwa sababu kama ni mafunzo basi
Mm. Mm.
Ameyapata.
ameshayapata. Lakini mara zote sio huruma inayofanya kazi katika sehemu nyingi sana, isipokuwa kanuni, taratibu na sheria za nchi husika ndo zinafanyaga kazi, kwa sababu kama
Mm.
Hakuna utu kwenye mambo ya nanili kama hayo.
utu upo, consideration huwa inakuwepo. Ndio maana hakimu anasema unapata, mimi nimewahi kufikishwa mahakamani. Ukifika mahakamani pale unaambiwa jitetee. Unaelewa pale. Ndio maana ushangaa watu wote sababu zinafanana. Mimi nina mtoto mchanga, mama yangu familia inanitegemea, sio na nini, kwa baba mmoja aliyokosea. Sasa mimi nanyonyesha, yaani kwa sababu mahakamani pale taharuki ilinishika. Kwa hiyo baba akasema wewe jitetee, akamwambia mimi mheshimiwa hakimu mimi nanyonyesha, kwa hiyo
Unajua sasa
Wa kiume
mtoto yuko wapi? Ni mwanaume.
baba.
baba ananyonyesha.
Sasa kachanganyikiwa, taharuki.
Afya ya akili.
Inawezekana analea, kwa hiyo badala ya kusema analea akasema ananyonyesha, kwa sababu swala la kulea ni swala la pande zote mbili.
Na inawezekana akawa ananyonyesha kweli.
Kutoka sasa. Kwa hiyo Samia akonga mioyo ya wafanyabiashara.
Ndio.
Jana Mheshimiwa Rais alikuwa na kikao cha baraza la wafanyabiashara, akawa anazungumza nao mambo
Mm.
Dodoma.
mbalimbali Dodoma.
Mm.
Hapa Rais Samia Suluhu Hassan akipokea hati hii ya utambulisho wa balozi. Kuna habari picha nyingine nitakuonyesha hapo kwenye kile kikao akiwa anazungumza, lakini pia hapa amesema pokea hati ya utambulisho wa mabalozi nchi mbalimbali.
Mm. Mm.
Viatilifu feki vya korosho tani 500 vyakamatwa.
Mm. Si ndio kule kule tulikuwa tunazungumzia?
Hebu rudia, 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 rudia.
Tunazungumza. Tulia ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimesikia tulia.
Jamani, wewe jamani. Au kwa sababu tu uliko hapa.
Nashangaa.
Viatilifu feki vya korosho tani 500 vyakamatwa.
Mm. Mm. Mm.
Wapi?
Okay.
Wapi?
Sio kule kule kwenu.
Ukurasa wa 15.
Unajua siku hizi korosho zinalimwa hadi Kigoma, Singida huko.
Of course mpaka Singida ya. Mm. Lakini hii sio mwendelezo wa ile story ya kule ya Shaka ya Mtwara.
Ya shaka. Na inawezekana kwamba wameanza kufanyia kazi.
Kwamba kuna uwezekano pia kwamba yule ambaye alitajwa juzi na vyombo mbalimbali vya habari akawa ni mmojawapo, labda pengine hao ni wengine.
Peleka juu, peleka juu. Sasa vipi tena?
Okay.
Mm.
Tutafahamu.
Mbona matendo hayafanani?
Sawa sawa. Mm.
Juma atatuambia.
Mm.
Juma Mohamed.
Sasa turudi tena hapa, kuna story.
Mm.
Aua mkewe kilabu cha pombe da, afu akimbia.
Dar es Salaam hapa hapa.
Unajua kuna klabu afu kuna kilabu, vitu vitu tofauti.
Hicho ni kilabu cha pombe. Pombe za kienyeji.
Hiki ni kilabu cha pombe. Yes.
Yani klabu ni kama Simba, Yanga, lakini hiki ni kilabu.
No, klabu ni klabu kuna kupiga debe kule.
Club yani ya kuna dancing floor
Sema ya kupare, kile ndo
Kuna
nani,
klabu.
ya.
ya hiyo ndo club.
Na kilabu.
Kilabu ndio hiyo pombe ya kienyeji.
Kilabuni.
Kilabuni.
Ushaenda kilabuni wewe? Wewe mzee.
Sasa kuna jamaa bwana amemuua mke wake, amemchoma na kitu chenye ncha kali kwenye moyo na mbali na kwenye moyo, lakini pia amemtoboa nadhani na kichwani, kichwa namna
Yeah. Mm.
Afya ya akili au?
Sasa hapo hizo zinakuwa ni wivu wa kimapenzi au tunarejea kule kule kwenye topiki zetu za jana kwamba ni afya ya akili.
Huyu ni afya ya akili au shetani?
Hamna shetani hapo.
Eti dada Tuli.
Jana wakati naenda kulala, shetani
Eh.
Hakuna shetani hapo.
Ngoja tumsikie dada Tuli, ehe.
Kila kitu tunamsingizia shetani, hamna shetani. Yule ametoka alikotoka, ametafuta alichokibeba. Hiyo edha ni afya ya akili au ukatili tu kwa wanawake.
Au lakini pia dada Tuli, haiwezekani, unajua kuna sometimes kuna zile cases kwamba umefanya kitu fulani kwa sababu ulikuwa under influence ya kitu fulani, kwamba huyu alikuwa under influence of alcohol ikamchochea pia kufanya tukio kama hili. Unajua kila kitu tunasingizia afya ya akili tu. Mbona hivi, mbona mimi nashindwa kuelewa kuhusiana na hili swala?
Unajua tunachotaka kufanya hapa
Sijui aliyewahi kushtakiwa kama hilo linakubalika mahakamani, lakini aliyewahi kushtakiwa hata
Huyu bwana atupe experience yake
Aliyekwenda mahakamani.
kama hilo linakubalika
kwamba mimi
Bro.
kwanza sasa hivi nataka tukubaliane na nchi.
mahakamani.
Natafuta kikao nitakayeanza na waziri wa mambo ya jinsia na pia nikutana na waziri mkuu. Ili jambo la afya ya akili linaanza kuwa kichaka.
Unataka kukutana na
Umeona eh?
Ni kweli.
waziri mkuu?
Umeona
Okay.
Kuna mambo mengine mtu anafanya kabisa na akili zake timamu, sio afya ya
eh?
Unasema afya ya akili.
akili. Yaani mtu anachukua chenye ncha kali, anakutoboa 1,
Yeah.
Afya ya akili.
anakutoboa 2.
Two.
Tu.
Afya gani ya akili? Afya asingejitoboa yeye mwenyewe.
Yes.
Ingekuwa afya ya akili sasa jamaa afya ya akili inamsumbua.
Kweli.
Lakini kama mtu anadhamiria kitu chenye ncha kali na Mungu sasa mwisho wa siku sasa kwa sababu
Anamdhuru mtu.
Tunaweza kupimaje kwamba hii ni
naamini
Yeah.
afya ya akili? Tatizo kumpima kwamba huyu ana tatizo.
na akijitoboa mwenyewe ningejua afya ya akili. Yaani akijitoboa mwenyewe ningejua ni
Mm.
Ni kweli.
afya ya akili. Lakini kamtoboa mtu mwingine. Maana sasa tukipima kama nisema, je, jana tulikuwa tunajadiliana hapa. Je, tunavyo vifaa vya kupima na kuthibitisha kwamba hii ni afya ya akili?
Mm.
Na tukampa tiba sasa huyo mtu.
Zamani tulikuwa tunamsikilizaga shetani, shetani siku hizi katuruka.
Shetani amejificha
Shetani yuko likizo ndefu.
Hata yeye mwenyewe anashangaa.
mbali.
Sasa hii.
Mbona mimi mnapakaziwa hivi?
Shetani anasema sasa hivi
Hata yeye mwenyewe anashangaa hii.
Mbona hii bana kama sio mipango yangu.
katokezea mkali zaidi yangu.
Shetani sasa, yaani hapo umenifunika mwanangu.
Da, huyu amenizidi mwanangu.
Datuli, wewe unasemaje kuhusiana na hii?
Lakini mi nimeona kama hii trend ya hivi vitu sasa hivi inaongezeka nchini kwetu. Nafikiri ni jambo ambalo serikali inatakiwa liangalie, tuchunguze, labda watu wengine na hii kujichukulia sheria mkononi inatakiwa isaidiwe. Lakini pia saa ingine tunaweza kusema sio afya ya akili. Na ukiwa na stress, ongea. Yaani kuna kitu kuongea, unajua mtu labda ana pile up hasira, siku akitoa ndo anatoa kiajabu. Kwa sababu huyu mtu ameenda kutafuta kifaa, amemfuata mtu huko aliko, angekutana na mtu katikati labda wa kuongea naye, wenzetu nje wana ma psychologist, angemsaidia kwamba hivi ni vitu vya kawaida, mnaweza mkakaa au mkawekwa pamoja.
Yeah.
Kwa kuna kitu ambacho tunatakiwa tukifanye, kwa sababu sasa society zetu sasa hivi sio kama zamani, mnakaa familia kubwa, mnaongea, mnashare matatizo.
Cha kufanya cha ziada.
Sasa hivi kutoka kazini nyumbani, nyumbani kazini, kuna saa ingine mtu akuongea naye, ukiongea naye ndio umesoma magazeti kama ninavyosoma magazeti hapa.
Nyumbani.
Kweli.
Hivi inaweza kuwa matukio yamekuwa mengi au utandawazi
Kweli kabisa uko sahihi.
Matukio yamekuwa mengi kwa sababu pia population imeongezeka.
kwamba
Imeongezeka.
Tukifanya in terms of comparison. Kama alivyokuwa anasema Tuli hapa, unajua zamani tulikuwa tunaongea. Yaani zamani kulikuwa kuna kikao, mnaenda kikao cha familia, usikie kikao cha familia.
Mm. Mm.
Lakini siku hizi kama yani wakati unampeleka wife kwenye kikao cha familia, ushawalobu kule kwenu yani.
kwamba nakuja naye.
Jamani nakuja nayo.
Msiniangushe jamani.
Msiniangushe kama sisi familia ndugu ndo tunaozekana.
Ushapiga simu. Zamani tulikuwa tuna simu.
Msiniangushe, nataka pointi tatu hizo.
Mimi ndo ndugu yenu. Huyu msingemjua bila mimi.
Hiyo bila mimi.
Kwa hizo pointi tatu tusizigawe.
Yaani sasa tunatoka na ushindi leo. Unaenda kikao cha usuluhishi au mfano zamani watu walikuwa wanasimamiaga ndoa. Walikuwa ni watu ambao kidogo wana akili na ufahamu.
Mm.
Sasa unakwenda kwenye mtatuzi wa ndoa mwenyewe pia anamtaka mke wako, unaona?
Hapo sasa.
Ba.
Kwa hiyo mnaenda kusuluhisha, sema mimi nadhani bro ulipofikia hapa.
Yaani shida.
Huyu mke mwache kwa kweli.
Bro hapo ulipo mwachane tu kwa kweli.
Huyu hamwezi kwenda popote.
Kama usuluhishi wenyewe ndio aina hii.
Hamwezi kwenda
Hakufai huyu.
hakufai.
Unakuta
Kwa sababu kabla hujafika mimi nimekaa naye, nimeongea naye sana. Yaani kuna vitu nimeona.
umekaa naye umeongea naye sana vipi?
Lakini pia unaenda kwa washauri wale alosema psychologist wetu hao. Unaenda kuongea nao, kesho yake anakuja kutolea mfano. Na client yangu mmoja hivi sasa.
Sitomtaja jina, lakini ni mtu maarufu kidogo.
Ukisikiza hii kesi anakusema huyu mwanangu huyu nishakuwa mifano ya kudumu.
Ndio nimeona mtu anasema utajisikiaje Umetoka kumueleza mtu matatizo yako.
Ni kweli.
Mmezungumza, umemaliza, unakutana post status. Ah, jamani kwenye nchi kuna watu wana matatizo. Unajisikia?
Tena unachokizungumza Kija Sam pamoja na Tuli, tunapozungumza hivi vitu anachokuwa nikisema Sam kwamba unakwenda kupokea ushauri kwa mtu sahihi.
Ndio.
Majuzi hapa kuna mshikaji mmoja siwezi kumzungumza, lakini alikuwa na matatizo, alikuwa nje akarudi. Kurudi.
Ndio haya tunasema.
Tulichosema ndo anachokifanya.
Tulichosema
Subiri, subiri sasa, subiri.
kama ametoka nje na anatazama sasa hivi.
Yale yale.
Ndio mimi huyu.
Sijataja jina.
Yale yale.
Rais katoka nje.
Amekuta mambo sivyo home. Kwa hiyo kwamba yule mtu aliyomwacha nyumbani hayuko sawa sawa. Kwa hiyo wakawa kama wamezinguana hivi. Yule mama akamtengenezea mchezo sinema. Akamtafuta dada mmoja kwamba amkubali jamaa alafu atengeneze fumanizi. Umeelewa vizuri?
Hadi hapo tuko vizuri.
Yule dada ambaye alikuwa planted akafumaniwe, ubinadamu ukamuingia, akamruka yule, akasema bana, huu si ubinadamu na hiki kitendo siwezi kukifanya hata kwa pesa yoyote. Hivi ninavyozungumza sasa hivi, jamaa na yule alikuwa awe pandikizi katika fumanizi, ndio mtu na mkewe.
Wameoana?
Ndio safi.
Safi sana. Hebu nipe namba yake.
Twende gazeti linalofuata.
Sawa sawa. Hao walikuwa habari leo eh?
Hii kwa gazeti ya Habari Leo.
Sawa sawa.
Ndugu yangu Kabwanga. Jana kidogo. Jamvi la Habari. Bunge lapitisha bajeti trilioni 14.9 Wizara ya Fedha.
Ya fedha.
Washirika maendeleo wamwelewa mama.
Mhm.
Jana nilikwambia kutana nao. Ni kutokana na sera zake zinazozingatia demokrasia, utawala na sheria na diplomasia ya uchumi.
Sawa.
Wachangia shilingi trilioni 3.9 bajeti 2021/22 sawa na asilimia 106 ya lengo.
Mhm.
Kati ya fedha hizo misaada na mikopo nafuu ni shilingi trilioni 1.136 sawa na asilimia 104.
Mm.
Hadi Aprili 2022 serikali imekwisha kutoa shilingi trilioni 29 kwa ajili ya kugharimia utekelezaji wa bajeti, michezo, hasa soka.
Mm.
Ndio hii Rais Samia afungua mkutano wa 13 wa TNBC. Ndio siku ya jana, ukumbi wa Hazina pale Dodoma.
Mm. Sawa sawa.
Watumishi wajengewa uwezo mradi Tanzania Kidijitali. Twende gazeti linalofuata. Hapa ni Habari Leo, gazeti Mwananchi ukurasa wa kwanza. Serikali yasema nchi ni salama, waliokimbia warudi nchini.
Mm. Sasa hapo kidogo warudi nyumbani. Serikali yasema nchi ni salama, walokimbia warudi nyumbani.
Ndio. Ndio.
Warudi ni wito au wamesharudi?
Warudi, yani welcome, come
Waje,
Aha, aha.
back, waje, rudini, njooni.
warudi, waje.
Kwa hiyo wametakiwa kurudi tu.
Nchi ni salama. Hapa kuna Godbless Lema anaonekana.
Mm. Yuko Canada au yuko wapi? God bless you.
Yuko Canada. Huyu mshikaji wake Kija.
Mm. Huyu si nani hasa?
Yeah.
Mm.
Nani huyo mshikaji wangu gani?
Ngurumo.
Gurumo.
Ah, hata nijui.
Alafu gazeti lingine niliona kuna picha ya
Ansbet yule Ngurumo alikuwa mhariri wa Mtanzania. Mm.
Ah, okay.
kuna mshikaji nimeona pia kuna picha ya Tundu Lissu.
Mm.
So Lissu kwa sababu bado hajahakikishwa nchi ni salama, kwa hiyo akasema siwezi kurudi tu kichwa kichwa.
Mm. Ili uhakikishiwe kwamba nchi ni salama unatakiwa upelekewe evidence gani?
Barua.
Barua.
Unathibitishiwa.
Kwa barua.
Lakini pia wakati wanarudi lazima sisi kama taifa, hasa serikali, iwe kwenye maombi, dua na sala.
Mm. Ili
Kwa sababu hata akiumwa tu malaria akiwa amerudi haiko salama.
haiko salama. Nilisema
Sasa nilisema mimi unaona nimeweza kuumwa.
malaria yule. Mm.
Au bahati mbaya akiwa anaendesha gari lake boda boda likatokea akakongosa Itimila.
Akakwangua site mila.
Sasa niliwaambia mimi nchi haiko salama.
Hatuko salama.
Kwa hiyo kila wanapokwenda serikali inawafuatilia.
Mm.
Kuna ujumbe wako pia.
Oh, okay.
Nchi iko salama.
Nchi iko salama.
Waela huo.
Alafu utafiti dawa ya kansa kicheko, wanasayansi wagundua inaponya kwa 100%.
Kwa 100%.
Ocean Road yaeleza matumaini yasubiri ushirikishaji wagonjwa wengi zaidi.
CRDB Marathon sasa unaona inapoingia hapo.
Unaona mambo?
Unaona mambo hayo? Eh?
Kwa kweli hilo ni jambo muhimu sana.
Ah. Mm.
Jambo jema.
Kwenye ile issue ya afya ya akili ile ya mmoja hapa alikuwa anasema ikitokea mtu ana hasira, chukua ile silaha yako, apply ile zile kilomita 10 za kukimbia zile, huku na silaha zako, utaenda kilomita ya kwanza, ya pili, ikifika ya tatu unatupa kisu, ikifika ya nne unatupa kamba.
Mm. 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 Mm.
Unajikuta pesa zinaisha.
Hasira zinaisha,
Zinaisha.
Mm.
kwa sababu most of the time, kwa sababu Chakula tunachokula tulikuwa tunaongea na Ambrose
Mm.
Mm.
pamoja na mheshimiwa mbunge Jessica. Mazoezi unaona
Mm.
Mm.
mwili unakuwa bado una nguvu na una shughuli ya kufanya.
Yes.
Unaelewa hapo?
Una underutilize.
Unaona utilize.
Maguvu yamekaa tu.
Maguvu yamekaa tu. Unaelewa hapo? Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku sasa ndo hizi vitu vya hasira, kupigana, lakini ukijisikia una hasira anza kufanya mazoezi kuelekea tarehe 14, toka nje.
Mm. Mm. Jiandikishe kwenye marathon bwana.
Kama hujaandikisha anza kufanya mazoezi.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Kama unatoka kule kwenu kule, toka kule Kunduchi kule,
Kujiandaa yani.
Mm.
Mm.
njoo mpaka pale Mbuyuni.
Yes.
Mm.
Unaendelea pale.
Yes.
Shuka mpaka pale Afrikana.
Afrikana. Alafu shuka nayo
Shuka kwa Munyange.
Soko kwa Munyange.
kwa mzee Mnyange,
Mm.
Pita tena hivi.
polisi, umetokea Mtongani.
Polisi. Unatoka ukiona baada hapo bado una hasira, jua sio wewe.
Huyo Kunduchi tena. Eh. Kweli.
Yaani huwezi kukimbia umbali
Kweli.
Kuna mkono wa mtu.
huo wote. Kuna mkono wa mtu.
Bonge la point mzee wangu, bonge la point. Mm.
Gazeti Mwananchi, riba kodi vyatikisa bajeti ya Wizara ya Fedha. Na jana kulikuwa kuna taarifa bahati nasibu ya taifa
Mm.
Katika kuwasilisha bajeti
bajeti.
Mm.
alitaja Mheshimiwa Waziri alitaja vipaumbele.
Mm.
Moja kati ya vipaumbele katika mwaka huu wa fedha itakuwa kurejesha bahati nasibu ya taifa.
Mm. Okay.
Mm.
Ya, kwa hiyo kufuatia hilo pia tutampigia mdau mkubwa wa bahati nasibu ya taifa Abbas Tarimba
Taarifa Abasalimba.
Yeah.
ya kusikia maoni yake.
Ya, ndio.
Upinzani maficho salama kwa makada wa CCM.
Kwamba
Eh?
Upinzani ni sehemu ya maficho salama kwa CCM.
ngoja, makada.
Makada.
Nani kasema hivi?
Mbona hapo naona picha, kuna picha ya Mzee Lowassa.
Hapa Mzee Lowassa hapa enzi hizo.
Kuna Mzee Mbowe, eti Mzee Mbowe. Kuna Mbowe hapo.
Huyu Duni Mbowe Sumaye.
Mm.
Soma yule mwisho kuna nani?
Upinzani maficho salama kwa makada wa CCM.
Ukurasa wa 8 ukiingia ukurasa 13 kuna picha kabisa inaonyesha mtu anatimuliwa CCM.
Aha.
Kwa wakati anaondoka sehemu nyumba anayokimbilia imeandikwa upinzani.
Ah.
Anaenda kule anakaa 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 anakaa, baada ya muda sasa mimi nimetafakari, CCM ndio imenizaa,
Mm. Mm.
Nyumbani ni nyumbani.
CCM ndio imenilea, CCM ndio imenikuza.
Mm. Mm.
Nimekwenda huko kwingine nguo ya kuazima haisitiri.
Mm.
Sitiri nini sasa?
Sitili na nini?
Kwa hiyo leo naamua kurudi nyumbani, niwekeni ule wimbo wenye kwenu.
Mm. Eh.
Kwa hiyo kinyume chake inaweza kusema kwamba CCM maficho ya upinzani.
Lakini
Kwa sababu wapinzani wameondoka wameenda CCM pia.
Wapi? Uzuri wa upinzani wanatawanyika.
Au wakienda wao hawarudi tena
Wao
Warudi.
kwao, wanabaki kule kule.
wanatawanyika. Wengine watarudi, wengine hawataki tena mambo ya siasa.
Wanaacha. Nani aliacha siasa? Nani aliacha siasa kutoka?
Umenistua sana hilo swali.
Limekuja ghafla.
Huwa unaniandaa.
Limekuja maana yake hapo kwanza nicheke.
hivi blaza alitoa hiyo kauli ni nani?
Yaani huu ni uchunguzi ambao umefanya makala alisema pia, lakini pia kuna ni makala ambayo imeandikwa mundani kwanza kurasa 13.
Dr. Slaa, lakini Dr. Slaa
Wamesema tu upinzani, hawajataja chama.
Vyama vya upinzani,
jamani,
Mm.
kwa sababu kuna wengine walitoka upinzani wakaenda, walitoka CCM wakaenda
Mm.
Wakaenda upepo.
Chadema,
Eh.
Mm.
walitoka CCM wakaenda nani, Membe alienda
NCC,
NCCR.
wapi?
ACT Wazalendo.
ACT.
Eh.
Unanielewa?
Mm.
Kwa hiyo upinzani yani ndo nani pia.
Mm.
Kuna ambaye ameenda kafu kutoka CCM.
Sawa.
Wapo.
Nani?
Kuna maficho mengine ambayo sio salama.
Au ghafla
Kuna maficho mengine ambayo sio salama.
Maficho ambayo yapo sio salama yapo.
Lakini upinzani ndio salama.
Ukisema mimi sijihusishi tena na mambo ya siasa,
na siasa.
Mm.
alafu kesho yako unapewa mic, tumekuona.
Mm.
Unasemaje kuhusiana na mwenendo wa nchi?
Unaanza.
Mimi kwa kweli bado sijaridhika. Huyu bado huyu
Mm.
Bado.
amejificha kwenye mchicha.
Mm.
Kwa hiyo kuwa na vyama vingi maana yake imeleta afya, si ndio?
Afya ya nani?
Sasa kwa wanasiasa, kwa mfano kungekuwa na chama kimoja, umefukuzwa CCM unaenda wapi?
Mm.
Yaani kwa mfano vile Membe angeenda wapi?
Tena
Anaenda kulima mchicha kama alivyosema.
Umeona sasa.
pointi yako ni ya msingi sana. Ukifanya reference miaka ya nyuma, tukirudi kwenye sekta ya elimu, sasa tushazungumza wanafunzi ambao walikuwa wanapata ile wanasema disco pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwamba discontinue, yani huendelee tena na nafasi ya masomo yako ya chuo kikuu,
Mm.
Umepamba sana. Sema nao feli.
hakuna wanaofeli. Basi blaza, mimi kwa Kiingereza kidogo kinatia moyo, unaona kwamba wale ambao walikuwa wakidisco mara nyingi walikuwa wanajinyonga kwa sababu walikuwa wana sehemu mbadala ya kwenda.
Jamani, si ndio kizungu chake tunaita hivyo. Hawana mbadala.
Mm.
Tulifuta nisaidie kwa hilo.
Ni kweli. Mm.
Wanajinyonga hadi kufa.
Hadi kufa, kwa sababu walikuwa hawana option.
Unaweza ukajinyonga usife.
Sasa unaweza kujinyonga mguu.
Unaruhusiwa. Unaweza kujinyonga hapa lakini ukadondoka, kamba haikuwa imara.
Uko kujinyonga.
Lakini sasa hivi hiyo situation haipo.
Haipo.
Ukidisco huku unakwenda kufanya mipango huku, labda unaweza kurudia mwaka mmoja ukaendelea na chuo kikuu kingine.
Karachi.
Lakini unachokisema sasa ni sahihi kwamba hebu to suppose kwamba CCM sasa ingekuwa iko peke yake tu, alafu tifuano tata watu wanatoka nini, hawana pa kujificha, ingekuwa
Kwa hiyo ni vyema kama sio kuja vyama vingi vikawepo pia.
imeleta afya,
Inaleta afya.
Vikawepo yani.
yeah.
Hata stress inapungua.
Kabisa.
Kwa sababu pia hata ukitoka tu lakini pia inategemea na potential uko nayo. Uko tu mbwela mbwela kama wewe unatoka CCM.
Bana tuheshimiane bana.
Ukitoka CCM, yani maana yake ni kwamba utakuwa na sehemu ya kwenda, maficho yapo.
Yes. Yes.
Hata kama wewe sio wanasema doctor.
Na maficho yenyewe mazuri kwa sababu wengi wakienda wanaenda juu, hawaanzii chini.
Sio sema unategemea na
Unaweza ukaenda. No, no, no. Wewe unahitaji kufanya siasa unless wewe unataka tu vyeo. Kwa sababu kama wewe ni mwanasiasa tu unapenda kufanya siasa, hata ukitoka CCM utaenda kwa ACT, utakuwepo pale, utakuwa mwanachama.
Wewe uliona kuna mtu ametoka CCM akaenda NLD. Vyama vingine.
Ndio maana niliwauliza hayo maficho wamesema ni upinzani peke yake au wametaja tu vyama vyote?
Vyote vile ni vyama vya upinzani.
Sawa basi blaza.
Lakini wanachaguaga kimoja au viwili.
Wewe mbona umetaja hicho chama?
Lakini unachagua sehemu ambayo hata kama unaanzisha ugomvi, kwa mambo matatu ya kuangalia unataka kuanzisha ugomvi.
Sehemu yenye afya.
Moja, njia iliyonyoka kwa ajili ya kukimbia. Kwa hiyo cha pili unaangalia mbio ulizokuwa nazo. Tatu ni namna ambayo unagombana naye alivyo.
Umesahau cha nne. Kuna mawe hapo jirani?
Si ndio njia unataka kukimbilia?
Kuna mawe, yani kwamba nikishinda mpige jiwe.
Je, nikimkosa sasa umuongezea hasira.
Sina shaka na mnachokizungumza, lakini sehemu yangu ndogo tu ambayo kidogo imenifanya kidogo nitakaa baadaye nitatafakari mwenyewe, nikishapata korosho zangu nitatulia kutamka neno maficho. Endelea mzee.
Okay.
Hiyo maficho ina nanili?
Gazeti Majira ukurasa wa kwanza,
Inayo.
Haina.
Mwigulu aanika mafanikio Wizara ya Fedha mwaka 2021 2022, aomba bunge kuidhinisha trilioni 14 bajeti ijayo, trilioni 9 kulipa madeni ya deni la serikali, ajivunia usimamizi wa deni la serikali, yalipa deni lote lililokuwa limeiva. Mawakili waomba Sabaya akatibiwe uvimbe kichwani, hii tulizungumza pale asubuhi. Wabunifu magari ya umeme wazidi kuikosoa serikali. Story kamili kuikosha serikali.
Kuikosha, kuikosha.
Story kamili iko ukurasa wa
Kuikosha maana yake kuifurahisha.
Yeah.
4. Kwa sababu pia inatupunguzia swala la mafuta.
Kwa maji, sabuni, brush imekuwepo hapo. Kuikosha.
Yeah, of course.
Kufurahisha.
Si ndio umeikosha
Kwani kukosha lazima utumie sabuni?
Ndio.
Okay.
Datule unasemaje kukosha? Kukosha sikuna maana nyingi jamani.
Kukosha kuna mara nyingi si yani kufurahisha.
Yeah, kuifurahisha.
Na kufurahisha sabuni na maji.
Kwa utamweza huyu.
Twende.
Bana, kuna kichwa cha habari kimoja pale chini ukikivuka ukikiskip tu tunagombana.
Nini? Mbona umesema da? Nyuma. Pale pale mbona tumeruka wanafunzi?
Wanafunzi 76 katika masomo shule ya Bwiro. Story iko ukurasa wa pili.
Kisa mbona wengi sana?
Kisiwani kisiwani wameenda kwenye uvuvi.
Ukurasa wa pili ukinunua gazeti una nani? Unapata.
Jamani.
Twende gazeti Nipashe ili tuweze kukamilisha zoezi, afu nitakwambia
Bana, hiyo hapo wanasema wabunifu wa nini wa magari ya umeme wafanyaje?
si ndio hiyo waikosha au
Waikosoa serikali. Sio hiyo.
Ni hiyo.
jamani.
Ndio hiyo wameikosha.
Hebu rudisha kana mimi kuna watu wengine,
Ni hiyo hiyo.
Wabunifu wa baada ya kuikosha serikali, alafu wenyewe serikali itawakosha.
Iwakoshe kwa sababu gani?
Sikuwezesha.
kuna vitu ambavyo serikali inatakiwa vikataze watu kutumia tangia umri mdogo, kwa sababu madhara yake kuja sana huku ukubwani
Bana, hebu endelea bana wewe.
wanasumbua watu ambao
Bana sikiliza wewe, endelea na kazi yako.
Ambao hatuhusiki.
hatuhusiki. Sisi tuko tumekaa hapa leo hapa.
Hatukuwepo kati anatumia.
Unajua tulikakaa hapa nilikuwa leo brother kwa anaongea ma point.
Pointi gani?
Sina waikosha.
Mimi nimekuuliza hivi, watengeneza wabunifu wa magari ya umeme, serikali na yenyewe itawakosha?
Waikosha serikali. Kwa hiyo watakoshana, si ndio?
Endelea.
Gazeti Nipashe ukurasa wa kwanza, serikali yawaita Lissu Lema, yajibiwa habari njema, story ukurasa wa pili.
Ndio.
Waziri ataja maeneo 10 yanayokula bajeti. CCM yaungana na CCM.
Hebu subiri kwanza, inawaitia nini sasa?
Ha?
Kwa nini wanawaita?
Si nchini kwao hapa.
Jamani, kwani kuna Watanzania wangapi wako nje ya nchi? Sijaelewa.
Sasa wao
Walioondoka kwa sababu za usalama. Ni hao ndio maana wanahakikishiwa usalama wao.
lakini pia ukumbuke katika majadiliano yetu wakati tunasoma historia kwa mara ya kwanza kwamba katika masuala ya kuingia mafichoni, sijui kwamba ni maficho salama.
Okay.
Unaweza ukaenda sehemu ukajificha lakini usipate nafasi. Tulizungumzia kuhusiana na potentiality. Si ndio bwana, kwamba unakwenda kule wewe ni potential. Sasa si ajabu hawa ambao wanaitwa ni potential pia kwa nchi.
Okay. Ha?
Yeah.
CCM CCM yani.
Ndiyo.
CCM ni nini?
Chama cha Mapinduzi.
Sawa basi nishakuelewa.
CCM yaungana na CUF ACT kupinga tozo.
CUF ni nini?
Sio chama cha wananchi.
Ndio.
Datuli anashangaa.
CCM ameshangaa, sio mimi. Tuli, mbona unaangalia mimi? Kashangaa.
Kwa sababu CCM ndio yenye serikali,
CCM.
Ndio inaongoza
ndio
CCM
serikali.
inaongoza.
yaungana, ameshangaa.
Chama tawala, sio?
Ndio.
Umeshangaa sio mafanikio, maendeleo kwamba CCM inaweza kuungana na vyama vya upinzani kupinga kitu.
Kupinga.
Ya, maendeleo.
Pakiweka nani?
Jamani, maendeleo.
Maendeleo ya demokrasia.
Kila siku hapa tulikuwa tukisema kwamba tukitolea mfano bungeni, wabunge wa CCM hata kama vitu sijui vimefanyaje wanapiga tu makofi. Wabunge wa CCM ndio tu. Sasa chama kimeongoza kuonyesha kwamba kama kitu hapana ni hapana. Haimaanishi kwamba hii ni serikali yetu.
Kwa hiyo tunaweza tukaita ni demokrasia ya utawala, sio?
Yes, of course.
Neno pale ni kupinga, kwa sababu wao kama serikali yao ipo, wanatakiwa waishauri serikali na waidirect serikali, lakini sio kuipinga.
Yeah.
Kupinga ni wale wa upande mwingine.
Yes.
Hapo kuna tatizo kwenye kuungana
Labda.
Okay, labda mwandishi atakiwa aseme ya ishauri, maybe labda ni ushauri amesema yapinga.
nao kupinga.
Nani kwanza huyo alipinga? CCM, maana CCM mwenzangu ni pana.
CCM ni CCM.
Ni katibu mkuu, ni katibu wa itikadi na uenezi, ni makamu mwenyekiti bara Zanzibar, nani au mwenyekiti wa chama
Kwa hiyo
Kwa hiyo
taifa.
akipinga mweka hazina anakosa CCM.
Huh?
Jamani,
ukisema CCM yapingana, ina maana CCM na yenyewe iko upinzani. Sasa
Yeah.
CCM inajipinga.
tuulize chama tawala imejipinga yenyewe.
CCM inajipinga.
Lakini inawezekana tuliongea kitu kimoja hapo katikati, sema kitu kwa draw attention sana kwamba inawezekana CCM ni moja pamoja na CUF na ACT wametoa ushauri wao kwamba hii haiko sawa, tunaweza tukafanya mbili tatu, mnasemaje wenzangu?
Ushauri.
Lakini sasa hapo imetumika sanaa ya mauzo, kwa sababu ukisikia CCM yaungana na CUF ACT kupinga tozo, utakimbilia tu gazeti ukaangalia ndani kuna nini bwana.
Kupinga. Lakini sasa hatujui ndani kimeandikwa nini.
Ndio hiyo tunasema ndio sanaa, si ajabu ni sanaa ya mauzo.
Hapa tuna kule kwetu tunasema tuna labdia labdia. Yaani labda nyingi.
Kiswahili kipya nimejifunza.
Twende ukurasa wa 3 au tufunue gazeti?
Ili
We.
Sam, katika hilo hapo, ili uwe editor mzuri wa vichwa vya habari lazima uwe mbunifu.
Utafungua peke yako.
Na hapo juu, kama ulikuwa huelewi, juzi ulikuwa umeenda Mwananchi, hiyo peji ya juu kuna mtu maalum kabisa kwa ajili ya kuandika headlines. Kwa hiyo utakachokikuta hapo juu si ajabu ndani hakiko hivyo, kama alivyozungumza tuli mwanzoni.
Ina gazeti.
Pengine ni ushauri, sio kupinga.
Ndio ushauri wenyewe.
Aendelea.
Ukishatoa shauri mmepingana hapo. Sasa tunataka kupaka rangi hapa ionekane
Bwana.
Ila ngoja kwanza, nimekuwa nikisikia mara nyingi wa ndani ya Chama cha Mapinduzi kwamba kama una madukuduku, kama una cha kusema, tusiseme nje, tuambiane ndani, kwa sababu sisi ndio wenye
kwamba hii nyumba.
Kwenye caucus za chama.
serikali. Yaani tuambiane, kwa sababu huwezi kusema unapinga serikali yako. Hebu mwisho siku kama alivyouliza Tuli, yaani unampinga nani?
Yeah.
Wakati serikali wewe ndio umeiweka madarakani, hii serikali ni ya kwako. Kwa hiyo
Yaani chukulie mfano, mimi mama nimepika chakula na watoto wanasema chakula kibaya, na mimi naungana nao kupinga kwamba chakula
Wakati
na wewe
nilichopika mwenyewe.
umekipika mwenyewe.
ndio umepika.
Na mimi ndio nimepika.
Yes.
Yeah, mfano mzuri kabisa.
Very true.
Kwa hiyo hapo maana yake aliyepinga sijui ni nani kwa sababu.
Kweli kabisa.
CCM.
Yaani namtaka kumjua aliyetoa kauli.
Bwana,
Hebu nipe hilo gazeti nisome.
katibu wa itikadi na uenezi.
Kabla hujaenda huko si tumpigie kwanza taarifa.
Si tunampigia kasi inaendelea au tukae tutamsubiria asipopokea?
Sasa akipokea.
Uendelea kwanza. Tutamhold kidogo. Naye si binadamu.
Katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi, Shaka Abdu Shaka amekataa kuwa mbuzi wa kafara.
Kuna habari gani tena?
Kuna mgogoro umekuwa mkubwa sana. Sasa kila upande watu wanaitwa waende kwenye vikao.
Yuko kwenye line.
Nani?
Mheshimiwa Tarimba.
Yupo
Okay.
Yuko kwenye line.
kwenye line. Aya, twende naye sawa sasa.
Tuende naye sawa eh? Mheshimiwa Abbas Tarimba, habari ya asubuhi.
Njema kabisa,
Habari ya Dodoma?
baridi tu huku.
Oh, poleni sana. Da, nako siku hizi kuna baridi.
Vizuri sana.
Okay. Sasa uko moja kwa moja kwenye kipindi cha Clouds 360.
Ndio,
Na kitu kikubwa ambacho tungependa kuzungumza nawe ni kutokana na jana bajeti ya Wizara ya Fedha imewasilishwa na tumemsikia Mheshimiwa Waziri akisema moja kati ya vipaumbele vyake katika mwaka huu wa fedha 2022/23 ni kurejesha bahati nasibu ya taifa.
ndio.
Na tunapozungumzia bahati nasibu, wewe ni mmoja kati ya wadau wakubwa sana wa jambo hili.
Mhm. Ndio.
Tungependa kusikia mtazamo wako, maoni yako kuhusiana na hilo. Karibu.
Niipongeze serikali kwanza kwa kufanya maamuzi yale, kwa sababu bahati nasibu mimi kwangu naichukulia ni fursa kwa pande mbili. Fursa kwa serikali kuweza kutengeneza chanzo cha mapato ya kwake, lakini fursa ya pili ni kuwapa wananchi nafasi ya kuweza kujaribu bahati zao, kwa sababu mimi naamini katika michezo kama hii kuna watu ambao wanakuja kufanikiwa na kuboresha maisha yao, kubadilisha maisha yao na familia zinazowazunguka, lakini vile vile kuna element ya kutoa nafasi za ajira kwa watu na kuchagiza mzunguko wa fedha nchini, kwa sababu michezo kama ya bahati nasibu ikiendeshwa sawasawa ni chanzo kizuri sana cha kuleta burudani, kuleta fedha, lakini vile vile kuzungusha fedha kwa maana ya kuchagiza maendeleo ya uchumi wa nchi yetu.
Okay, na sasa kama mdau mkubwa, nini Watanzania watarajie?
Siwezi nikasema nini watarajie, lakini hii inategemea na mfumo wa upatikanaji wa mwendeshaji ambaye atakuwa ni mwendeshaji mwenye weledi kwa maana ya ufahamu, mwenye pesa za kutosha, mwenye success story. Tunaita success story kwa maana amewahi kufanya bahati nasibu katika sehemu nyingine za Afrika na akafanikiwa, kwa sababu kumekuwepo na majaribio mengi tangu bahati nasibu ya taifa yenyewe inayoendeshwa na serikali isimame, hapaja kuwepo na mwendesha bahati nasibu aliyefanikiwa. Wengi mimi naweza nikawaita majokers, ni watu tu wanakuja lakini hawana uwezo na watapewa leseni watashindwa kuendesha. Hivyo hata malengo ya serikali yanaweza yasifikiwe. Hivyo mimi ninachoweza kusema kwanza, katika hatua ya kwanza, serikali kuja na vigezo, lazima ije na vigezo ambavyo hakika vigezo vile vinaweza vikatupa au kutupatia mwendeshaji ambaye hata mtu mwingine akiambiwa lete wasifu wa huyo mwendeshaji aseme naam. Lakini tusingependa wenyewe waendeshaji wawe ni watu wapata potea, kwa sababu hawataweza kutusaidia. Lakini kama tutapata mwendeshaji ambaye hakika sehemu nyingine za Kiafrika, kwa sababu uelewa wa bahati nasibu duniani upo na utofauti kutokana na sehemu na sehemu. Hivyo mimi kwangu mimi hatua ya kwanza ni kumpata huyo mwendeshaji ambaye mwendeshaji atakuwa na vigezo vinavyokidhi mwendeshaji wa bahati nasibu katika muda wetu wa sasa. Sasa baada ya hilo ndio mambo mengine yanaweza yakatimia, lakini cha msingi kabisa ni kama vile mkulima kuwa na ardhi yenye rutuba na kuweza kuipatia mbolea za kutosha na kujua kwamba anataka kwenda kulima nini.
Kabla sijampisha mwenzangu PJ, nikuulize swali la kizushi, tukutarajie katika hili?
Hapana, mimi si mnafahamu niko kwenye mambo ya ubunge, niko kwenye mambo ya betting na biashara zangu nyingine. Sitapenda kujiingiza katika kazi kama hizi kwa sababu niko very much occupied kwa sasa hivi.
Okay, asante. Zungumza na mwenzangu PJ.
Asubuhi brother.
Naam, habari yako?
Safi. Na swali langu tu ni dogo kwamba nimekuwepo katika uhai wakati wa enzi za bahati nasibu ya taifa miaka ya nyuma. Na umezungumza vizuri kwamba mwekezaji ambaye anatakiwa kuja lazima aangalie mazingira ya sasa ya Kitanzania ambayo yanafanana pengine na mazingira mengine ya Kiafrika, lakini kuangalia wenzetu huko mbele wanakwendaje katika zama hizi hapa. Sasa kwa Mtanzania tu wa kawaida ambaye pengine ndo kwanza hii leo anasikia bahati nasibu ya taifa na hajui kama ilikuwepo siku za nyuma, pengine tu utupitishe kuweza kujua uwepo bahati nasibu ya taifa, utofauti wake ni upi na bahati nasibu zingine ambazo zipo ambazo tunazishuhudia kila siku. Karibu.
Michezo hii tunaita ni jamii ya michezo ya kubahatisha. Ni michezo ambayo mtu anakaribishwa kuwekeza fedha kidogo kwa maana ya kununua matumaini. Tunaweza tukasema ananunua matumaini, na katika kununua matumaini kunakuwa na mfumo wa kumpata mtu ambaye atapata matumaini yale. Labda ndio lugha nyepesi zaidi.
Mm.
Kama vile tunavyoona katika betting, mtu anakaribishwa kuweza kutabiri matokeo ya sporting events, kwa maana ya michezo inayochezwa, michezo halisi. Lakini vile vile kuna michezo ambayo ni virtual, ile ambayo inatengenezwa na science. Sasa washindi kwenye michezo hii ya betting kwa mfano, hii ni michezo ambayo inaitwa fixed odd, kwa maana unachokiweka na unachoahidiwa ndicho hicho utakachokipata. Kwa mfano kama si katika SportPesa tulivyokuwa tumeahidi kwamba mtu akiweza kubashiri michezo 13 atapewa bilioni 1 na milioni 200. Akatokea mtu kweli peke yake akaweza kubashiri amount hiyo na akapata. Similarly, yani kwa mfano kama huo kwenye hii bahati nasibu ambayo tunaizungumza sasa hivi, wataalamu mfumo huo wa bahati nasibu wanaita ni parimutuel, mfumo ambao mchezeshaji atakusanya fedha za viingilio kutoka kwa watu mbalimbali, na katika watu hao mbalimbali watatakiwa ima wabahatishe kwenye numbers, kwenye namba kwa maana ya ticket ambazo zimeshachapishwa namba, au watabiri namba.
Mm.
Kuna vitu viwili hapa. Wakitabiri namba hiyo inaitwa loto. Unaweza ukapewa namba 49, utabiri namba 6, na katika kutabiri huko namba 6, na wewe ukitokea namba 6 zile ndizo zilizokuwa zimechezeshwa na zikatolewa katika 49, wewe unakuwa mshindi. Sasa hapa kama mko watatu mtagawana, kama mko wanne mtagawana, ndio wanaita parimutuel. Sasa ni aina gani ya bahati nasibu? Nafikiri serikali ndio itakayotoa muongozo kama tunakwenda na loto ama tunakwenda na bahati nasibu za namba.
Mm. Mm. Oh.
Bahati nasibu za namba sasa hivi zimekuwa ni za kizamani sana. Watu wengi wanakwenda kwenye ubashiri wa namba, kama vile unavyobashiri michezo, huku badala ya michezo utabashiri namba. Hii inaitwa loto, ambayo ndio iliyofanikiwa sana duniani.
Mm. Ndio. Basi nikushukuru sana Mheshimiwa Tarimba, lakini nafikiri huu ni mjadala mpana na kwa uzoefu wako, kwa sababu umekuwa katika hii bahati nasibu ya taifa tangu miaka hiyo na sasa hivi imekwenda kuwa modernized zaidi.
Ndio,
Tunahitaji kidogo tupate elimu kutoka kwako, lakini tutafute muda maalum angalau tuweze kuweka uelewa huu kwa Watanzania wengi zaidi pale panapo majaliwa.
ndio.
Nikushukuru sana.
Karibuni sana.
Shukran. Ni Abbas Tarimba, mbunge wa jimbo la Kinondoni, lakini kama ambavyo umesikia ni mdau mkubwa sana masuala ya bahati nasibu.
Ambacho nimeshangaa, anasema patikana mtu ambaye ana uzoefu wa mambo hayo, experience atakapowezekana kutoka nje. Kwa hiyo michezo ya kubahatisha hahitaji kiongozi wa kubahatisha bahatisha.
Ehe, yaani yenyewe ni ya kubahatisha, lakini kiongozi
Kubahatisha ni kiongozi sio kubahatisha bahatisha.
Yes, yes.
Yaani sio janja janja.
yeah.
Ni mchezo wa kubahatisha, lakini sio tuletee mtu wa kubahatisha bahatisha.
Mtu kubahatisha bahatisha. Anao competent enough kwa ajili ya hizo nani.
Yes, yes. Mm.
Okay.
Sasa nilikuwa nimeanza kuzungumza ile suala story ya Shaka, ambapo katika katibu wa itikadi na uenezi Shaka Hamdu Shaka amekataa kuwa mbuzi wa kafara katika mgogoro wa ardhi kati ya wakazi wa kijiji cha Namayanga na mamlaka ya viwanja vya ndege mkoani Mtwara.
Mm.
Amefikia hatua hiyo kufuatia mamlaka hizo kulalamikiana kuwa baadhi yao wamekwamisha hatua za kutaka kumaliza mgogoro huo kwa kutohudhuria vikao, majadiliano bila kutoa taarifa, ambapo jambo limerudisha nyuma jitihada za kumaliza jambo hilo. Huyu hapa katibu wa itikadi na uenezi Shaka Hamdu Shaka.
1250. Maamuzi ni kwamba itabidi kwa namna yoyote ile wale wananchi walioko pale watoke. Sasa watatoka kwa aidha kulipwa fidia au kufanya nini? Hayo ndio majadiliano yanayoendelea. Naamini ukitoka hapa hili jambo litakwisha, kwa sababu kauli yako ina nguvu. Wale wanaolala na kutuchelewesha kutoshiriki vikao na kuto kuleta input.
Vizuri sana ndugu yangu hapa ambaye alikuwa anatoa maelezo, na nikawa namuuliza Mheshimiwa DC, sasa tunawapa hawa wananchi, kwa sababu kama maelezo yenyewe ndo haya, jambo halisogei, Kila siku liko hapo hapo. Mchakato, mchakato, tuko mbioni, unajua tena wananchi hawa watuvumilie. Sasa lugha ndo hizo hizo, hakuna lugha mpya. Kweli si kweli? Hakuna lugha. Sasa nilikuwa namwambia DC, mimi mnanisimamisha hapa niseme nini? Maana wanataka kunifanya mimi kuwa mbuzi wa kafara. Mimi nasema nini? Wenye majibu ndo hao. Wana maneno mengi, lugha zimekuwa nyingi. Hebu niambieni mimi nasema nini? Sikunionea? Wananionea. Huo ndio ukweli. Sababu mimi nina jukumu la kufuatilia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Mgogoro huu bahati nzuri hata Mheshimiwa Rais anaujua, kwa sababu akiwa makamu wa rais na akiwa mgombea wakati ule alifika kwenye mgogoro huu na akatoa maelekezo, lakini mpaka leo mgogoro haujamalizika. Mheshimiwa anamaliza mwaka mmoja wa uongozi wake, mgogoro haujamalizika. Viongozi wa serikali mpo, viongozi wenye dhamana mpo, eti mnasubiri mimi mnifanye mbuzi wa kafara? Hapana, mwezi kunifanya mbuzi wa kafara kabisa kabisa. Siwezi kuwa mbuzi wa kafara kwenye mgogoro huu. Mimi nilisema nije, na kuja kwangu nimekuja kuweka msisitizo kwamba chama kinaufuatilia kwa karibu sana mgogoro huu wa wananchi, baina ya wananchi na mamlaka ya viwanja vya ndege na mamlaka nyingine ambazo zimeingia kwenye kadhia hii.
Sasa nachojiuliza mimi,
Mbuzi wa kafara na yeye pia huwa anakamuliwa ndimu.
mbuzi wa kafara yategemea naye na mganga.
Na pilipili pia.
Na pilipili. Wapenda pilipili pia.
Ewa, kabisa.
Kwa nini kuna wakati okay, kutokana na maelezo aliyotoa Shaka, wakati mama amemaliza muda wa mwaka mmoja sasa hivi tunaelekea kwenye mwaka mmoja na nusu, na mgogoro unafahamika kwenye mamlaka husika.
Ndio. Ndio.
Kwa nini inachukua muda mrefu? Yaani kama imefika mahali yani nimeshindwa mimi, basi faili litoke kwangu.
Ndio.
Jamani, katika kuliamua hili jambo sio tukanalo miezi mitatu, ingia toka tu, nipo kwamba yani hapo nilipofika kuna issue 1 2 3 4 5 nashindwa kuamua na forward kwenda na sehemu nyingine.
Yaani inawezekana maamuzi yake yanakuwa magumu kwa sababu sio tu mama wakati wa uongozi wa mama, mwaka mmoja wa urais wake tangu akiwa makamu wa rais unaambiwa, na alishaenda huko kwenye mgogoro. Kwa hiyo inawezekana maamuzi yake ni magumu. Sijaelewa mgogoro unahusiana nini? Yaani kwamba kuna upanuzi wa uwanja wa ndege.
Kuna baadhi ya eneo ambalo wananchi wadai ni la kwao na kuna mamlaka ya uwanja wa ndege, ndio mgogoro unapokuwa ajili ya kutatua sasa hapo. Unaelewa?
Na hiyo sehemu uwanja wa ndege umepita.
Hata kama haijapita, lakini ni eneo la kwao, wanadai la kwao. Kama juzi hapo tulikuwa tunamsikia mhariri wa vyombo vya mmoja kati ya wahariri wa vyombo vya habari anasema aliuziwa kiwanja mwaka 2014. Kwenda kufuatilia nini na nini, kumbe ni eneo la kiwanja cha mamlaka ya uwanja wa ndege. Lakini na haki anayo.
Hata nayo.
Lakini ardhi yote ni mali ya serikali.
Ndio.
Ndio.
Okay? Kuna mtu anatakiwa angalie umuhimu wa kinachofanyika. Kama umuhimu ni kujenga uwanja wa ndege, wananchi wanapewa haki yao, uwanja unapanuliwa kwa faida ya wote.
Yes. Na watafutie eneo jingine pia.
Kwa hiyo kuna mtu anatakiwa afanye kazi yake.
Yeye ndio sema huwezi kuchukua miaka yote.
Mwenye
Yeah.
Kwa sababu hapo
aliyekalia faili.
Ni kweli.
ukiangalia mimi haya ni mawazo
Hawa analipenda faili.
Inawezekana.
labda napenda kuliangalia.
Hawa wanapenda pia kusikia sikia hivi tu ongea ongea nini. Sasa huyo mimi huyo.
Angesikika lini Clouds?
Angewa mimi hapa.
Huyo mimi huyo.
Kwa sababu mimi kwa mtazamo wangu, maeneo bado tunayo mengi.
Yeah.
Sana. Nchi kubwa sana hii.
Hao wananchi wapewe fidia, wahamishiwe kwenye eneo sahihi la wao kuishi, kwa sababu tukisema kwamba tuwaachie wananchi hilo eneo, huwezi jua tutahitaji kutanua uwanja zaidi.
Ni kweli. Lakini vitu kama hivi hapa kija pamoja na dada yetu Tuli na Sam.
Tunapanua vipi?
Na kwa kama hutanitaja.
Mifano ipo.
Hujui kama atakuta.
Kuna watu though mpaka hivi sasa wengine bado ni wabishi, lakini mnakumbuka miaka kama 5 kurudi nyuma, Wale watu ambao walikuwa wanaishi katika bonde la Msimbazi, maeneo pale Mkwajuni na wapi, kwamba waliambiwa jamani, kwa hiari yenu naomba mtoke, lakini wengine wakawa wabishi, lakini serikali ikatumia busara ikawachukulia maeneo Mabwepande, na wengi waliokuwa kweli wameridhia waliondoka, au sio bwana?
Yeah.
Ni mfano ambao unafanana na hii ambayo inazungumzwa kabisa kabisa kwamba kama ulivyosema kwamba ni matumizi, lakini pia kwamba ni faida pana kwa Watanzania wengi zaidi, kwa maslahi mapana ya nchi.
Mfano hai kabisa.
Unavong'ang'ania kuwa pale wakati ushaambiwa kwamba utalipwa fidia na pengine utapewa eneo jingine kwa ajili ya makazi yako. Hilo limeshindikana, au mwenye faili ndo kama nilivyozungumza tu kwamba anafanya makusudi kutafuta utatuzi.
Kaka nalo. Na saa ingine huwezi ukajua cha mbele, walikuhamishiwa, mimi ndo nakoishi. Kuna wale wa Ubungo kule, kuna Mbweni Ubungo. Sasa hivi Mbweni kupata viwanja ni shughuli.
Ah, we.
Yeah.
Mabwepande umekuwa mji mkubwa.
Vimepaa.
Kabisa kabisa.
Kwa saa ingine unaweza ukawa unang'ang'ania sehemu mbaya, kumbe unapelekwa sehemu nzuri.
Sehemu nzuri. Kweli kabisa.
Labda sasa tujue kwamba wameshaambiwa wahame, hawataki kuhama au shida ni nini? Juma afuatilie zaidi
Ukishaambiwa uhame wewe unakataaje? Tunashindwa kuelewa hapa. Yaani unapata wapi hizo guts
za kugoma
Yaani unapewa mpunga na eneo unahama.
za kuambia serikali si Mtu hapa mpunga, unga, maharage. Bwana mtu
Au mwenye fali naye anataka kati yake.
kwamba na yeye apate, oya anahamisha hapa, lakini na mimi nipate japo vijiarage viwili vitatu.
Huwezi jua, huwezi jua bongo hii. Oh.
Okay.
Kabla sijakuacha na story ya Mheshimiwa Rais, na mimi tutakuwa tunatoka kati story inapokuwa inaendelea, lazima tutakuwa na neno la kuzungumza kabla hatujaendelea wakati mwingine tena na mtu mwingine.
Lakini sio neno la mwisho, ana neno la kuzungumza.
Neno la ziada sio la mwisho.
Lakini sio la mwisho.
Neno la mwisho alitoa akiwa anakufa.
Ndio.
Hey, wewe jamani wewe.
Jamani, hapana kweli.
Hii ni neno la ziada.
Wewe mzee vipi bwana?
Ila ziada.
Ehe.
Ningependa kuwakumbusha tena Watanzania kwamba marathon yetu itakuwa tarehe 14 mwezi wa 8. Tutafanyia viwanja vya farasi pale Oysterbay, na kama nilivyosema kutakuwa na mambo mengi mazuri. Ninaomba sana Watanzania tujisajili, kwa sababu hii inakuwa ni sehemu yetu na sisi ya kushiriki kujenga afya, lakini kuchangia kwenye jamii yetu. Kwa hiyo nawakaribisha sana. Mtembelee tu tovuti yetu ya CRDB Bank ni www.crdbbankmarathon.co.tz. Karibuni.
Kama una sita sita kwamba ukakimbia ukimbie, anza kufanya mambo yafuatayo.
Tunashukuru.
Tembelea branch yote ya CRDB hapa Dar es Salaam.
Yes.
Angalia angalia wafanyakazi mle ndani, mazingira pia yalivyo. Alafu jinsi yoyote ile ukifika CRDB hajawahi kuniangusha.
Kama wewe ni jinsia gani sasa? Jinsia zote ziko vizuri. Tuli tutaandaa wote.
Alafu
Kwa kweli.
Huwezi jua.
Basi na mimi nitakuja.
local content CRDB wako vizuri sana.
Mfano tunao. Mfano tunao.
Mfano tuna wapi? Mfano wa kusambaa. Kwa
Sababu za tabasamu.
Mfano tunao.
mimi ninaamini kabisa CRDB kwa kuwa hawajawahi kutuangusha na hatuwezi kutetereka kwa namna yoyote ile. Ili baada ya hapo kwa kuwa kuna mambo yanakuwa yanakwenda sawa kabisa tamimu. Sasa kuna story ya bodaboda kule Kagera.
Ndio.
Mheshimiwa Rais ana ziara kule, anaenda
Ndio.
Anaenda lini? Nataka niende naye. Lini anaenda?
leo, nadhani ndo anaenda.
Ni leo eh?
Leo.
Ndege haijaniacha.
Ndege ziko nyingi tu.
Sasa mbona kuniambia mapema? Si nikwambia kwamba safari ijayo rais na mimi naenda.
Okay. Nijua ya nje.
Mimi ya nje ya nini? Hapa hapa ndani.
Kumbe Ndondo Cup.
Ya humu humu.
Moja kati ya mambo ambayo kwenye Biblia kuna mfano bwana mmoja alikuwa anaitwa Zakayo.
Ah, yule jamaa shoti.
Kwani nilikuwa lazima utaje kwa kuonyesha hivi?
Ni mrefu kwenda chini.
Basi samani brother.
Kwa nini unasafu unaangalia mimi?
Ah, basi samani brother.
Niangalie mimi.
Ah, tuongelee huku.
Sasa bwana Zakayo bwana, yeye alitaka kumuona Yesu. Sasa kajitahidi kajitahidi, umati. Mwisho wa siku bwana yeye akajiongeza. Akapanda juu ya mkuyu.
Juu ya nini?
Mkuyu.
Mkuyu, mti aina mkuyu.
Mti, okay.
Akapanda juu. Yesu kupita pita akacheka, juu mbona kuna mwanangu juu pale.
Kuna mwanangu pale.
Akamwambia Zakayo, shuka leo naenda home kwako. Sasa boda boda amesikia Mheshimiwa Rais anaenda kule Kagera.
Anaenda.
Amepanda juu ya mkuyu mwanangu.
Wamefanyaje?
Umoja wa bodaboda Bukoba unaitwaje sasa? Yaani umoja wa bodaboda Bukoba.
Bodaboda Bukoba.
Ubuku.
Ubobu.
Ubobu.
Oh, ubobu.
Ah, yeah, ubobu eh.
Sasa sema
Umoja.
Basi
vizuri, ulimi hauna mfupa.
hao jamaa watakuwa mabobu sana.
Ulimi una mfupa ndio. Ubobu.
Ubobu wamempongeza na kumshukuru kufuatia kupungua kwa bei ya mafuta wakati akifikisha salamu hizo mbele ya mbunge wao Stephen Byabato ambaye pia ni naibu waziri wa nishati.
Ndio.
Bodaboda na Samia hawa hapa.
Boda boda.
Kwa niaba ya wenzangu bodaboda Bukoba.
Ubobu.
Napenda kumpongeza Mheshimiwa sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya sita, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutupigania kupambana kushusha bei ya mafuta ambayo kiasi chake ilikuwa ikituumiza sisi kama bodaboda, vile vile na wateja wetu kuwapandishia bei kulingana na hali ya mafuta ilivyo.
Kwa kweli tunamshukuru sana sana Mheshimiwa Rais kwa kuzidi kutupambania, kwa sababu asingekuwa yeye mpaka tarehe ya leo mwezi huu wa 6, na maana mafuta yangepanda zaidi.
Sisi tuna changamoto kubwa kama bodaboda. Kuna swala la urasimishaji. Tunamuomba Mheshimiwa sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, popote hali pasikie rai yetu sisi kama bodaboda tuweze kurasimishwa, iwe kazi maalum, tuweze kupata mikopo ili kwa moja tuondokane na ile mikataba humiza. Mikataba humiza, tunachukua pikipiki kwa matajiri. Pikipiki ile nunua 2,900,000, unailipia 4,200,000 kwa miezi 14, kwa maana kila siku 10,000 10,000. Tunampongeza kwa kazi nzuri, haendelee kupambana na sisi atukumbuke bodaboda kama alivyokumbuka wale machinga.
Mafuta lazima yapande bei, sio Tanzania, sio Uganda, dunia nzima, dunia nzima mafuta yamefanya nini? Kwa hiyo sisi rais wetu msikivu, mpenda watu, mwenye huruma ya kimama, mwenye kupenda maendeleo, akasema Watanzania hawa watapata shilingi, nipunguze makali ya maisha yao kwa kuweka bilioni 100 kwenye bei za mafuta zishuke. Kwa hiyo narudia tena, mafuta hayajashuka bei, yameshushwa bei. Nani kashusha bei mafuta? Ni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita. Katika hili ameupiga mwingi, na sio mwingi wa hapa hapa, ni mwingi wa kimataifa. Isingeweka hii, Bukoba tulikuwa tunanunua mafuta 3700, 3800, pengine hata na zaidi.